Welcome to Sports Banter on NewsunplugKE.
Another banger. After a boring game, Man U Chelsea.
Budo game, your game, the game was very interesting.
Bullshit game. How?
Kama boring.
Garnacho.
We thank Garnacho kwanza, tunashukuru Garnacho. Garnacho hiyo.
Zirkzee. Kuna time aliachwa with the goalkeeper.
Sasa unajua sisi kama mahaters wa Man U, sisi tunashukuru. Kwanza unajua Garnacho pia alikuwa chance ya kupass the ball kwa huyu jamaa anaitwa nani? Na alifungia Man U ile game yao ya nini?
Amad Diallo.
Liverpool, Amad, eh. Afu akakataa. Hiyo opportunity.
Garnacho is useless.
Walikuwa wa score hapo.
I think you cannot compare him with the likes of Martinelli.
Ni selfish. Probably anaachia hiyo hype yenye wasee wa Man U wanampatia, maybe media inaenda kwa brain yake. So unajua wanasema enda kwa poised kuwa the next best winger kwa ligi.
Okay, what?
Lakini zero zero results.
Garnacho aside, what happened to Cole Palmer?
Cole Palmer ni the usual man marking.
But look at it, eh? Cole Palmer against Liverpool, blank. Against City, blank. Against Man U, Man U of all teams, blank. That's why when you get the comparisons, Cole Palmer and Bukayo Saka, they cannot be compared to each other.
Okay.
Because Bukayo Saka against the big games, he shows up. Cole Palmer is nowhere to be seen.
Sasa hii debate yote itakuwa settled when Arsenal meets Chelsea this coming weekend. Sasa tutajua
Guess who's back? Martin Odegaard is back.
Injuries zimeisha.
So the creative engine of Arsenal is back.
Creative engine na mko position ngapi kwa table?
Creative engine, we relax. Tuko number 5. Position 5. Chelsea 18 points. Arsenal 18 points.
Uniambia this is your best league yet.
This is our best league. I don't know what is happening to Arsenal anyway, because we have had two very bad games. For example, against the present game that was played. One shot on target, man. But respect to Bournemouth. Waliwekelea City.
Mimi sijui mbona umemove to Bournemouth, hatujamaliza story ya Arsenal.
Okay. Bournemouth beat Arsenal, right? Then this week, Newcastle, as usual, again, 1-0, again.
Sasa ina come to my question. Una feel Arteta ana deserve kucoach hiyo team yenu ama like there's a problem with the players? Sababu in 5 years ameshinda only one cup. 5 years. While Ten Hag in 2, he won 2 cups.
Come on. You cannot compare what Ten Hag won. And where is Ten Hag right now?
Sasa nakwambia, unajua, now that means like standards za Arsenal ziko chini.
Where is Ten Hag right now?
Ako sacked.
Because he is not even able to get a team to top 4. Arteta has been fighting with Pep Guardiola. Do you know Pep Guardiola?
Sasa nilikwambia, naona for Arsenal your best league ever was last season.
Was last season. That was our best performance.
Unless ni injured. Hiyo ndio ilikuwa the best. Hakuna kitu kingine, akubali tu. Atafika hapo na grey hairs tu kama mnangojea.
Trust you me, injuries are the ones that have done us bad. Odegaard out, Calafiori out. You see? The defense is not as usual as we want it to be.
Simu.
Martin Odegaard, our creative engineer. But he's back.
Acha tutaona. Si nimekwambia the big game inakaa ya Chelsea Arsenal, tutaona.
Yeah?
Tutaona kama.
Then there will only be one unbeaten team. There will only be one team to go the whole season unbeaten.
Sasa unaona mna relying on history sijui ya 2000 and when Henry was in his prime.
It's facts. Isn't it facts, brother?
Sasa Henry hata ashakuwa pundit. Bado mna rely on some bro. Tena kumbuka top 4 si ya watu hivi. Ni ya ma teams ziko na nini UEFA. Man City, Nottingham, Chelsea, Liverpool.
Hey. Right now, you ndio banter, but look at it this way. Arteta has been missing his key players. Then Edu, ule, the sporting director, resigned. We are going to get a new sporting director.
So things are about to change at Arsenal. I think yeye ndiye alikuwa amefungia baraka za title, but sasa zimefunguliwa. Talking of Chelsea, you're not in the Champions League.
We are in.
You lost in the Carabao. Unakumbuka ukisema you have a big squad, you have a big squad that some will play Carabao, others will play Conference League, others will be left to focus on the Premier League. Focus on the Premier League and Palmer is not performing in the Premier League. Carabao mmenyoroshwa. Conference mtapigwa. Juu hamjaweka squad ya kina Palmer. Nilikuambia there is no way you can have two first 11s that are good. There is no way.
Sasa nikwambie, kuteleza tu, hiyo ni kuteleza tu ile mara moja tu ile ya mti tu kama kumenyesha, unaona?
So,
But probably going forward na feel maybe Maresca sasa ataput nini concentration kwa Conference League yenye tunashinda, by the way, concentration pia on the league, top 4 guaranteed, unaona? So
And
hiyo ni top 4 guaranteed this season.
you're just speaking like a Man U fan, eh? Because Manchester United fans, is anything going to change now that they are going to have a new coach? Because I feel nothing is going to change. In fact, Ruben, anyone who goes to Manchester United now as a coach with those same players, hey, he needs to change a lot of things in Manchester United.
Na akitry ku
He has put his career on the line.
Si basi afanye hivi, mi naona like maybe probably anaweza tumia default play alikuwa anatumia pale Sporting. So unaonanga Sporting mara mingi atumianga ile 3-4-3.
Players, players, players.
Huwezi jua anaweza wa develop. Si niliona Maresca amedevelop maplayer kama Palmer amedevelopiwa kama kuwa
Chelsea is a young squad.
Man U
Manu, Rashford unaweza muita young.
Kwanza Rashford, even though hii game
Casemiro unaweza muita young.
wamecheza na Chelsea alijaribu hata kama like prime days zake zimeisha, but mse ukiangalia mse kama Zirkzee sidhani anaweza nini kwa hiyo team.
Huh? Zirkzee is completely useless bana.
Sasa Zirkzee ni kama alikuwa anaona nani kama buda yake Ten Hag.
Two flop nini, two flop strikers bought in a span of 2 years. But Ten Hag had said hakuwa anataka Zirkzee. Ten Hag was against the idea of getting Zirkzee. Hakuwa anadai hiyo story.
Yesu alikuwa ametoka nini Netherlands pamoja.
Si Zirkzee alitoka huko Bologna saa hii juzi juzi. Ten Hag did not want Zirkzee. Ten Hag was against that idea.
So Zirkzee ni flop.
Ah, Zirkzee is already a flop. Wewe uliona venye alikuwa anacheza hiyo game ya Chelsea.
Hakuchangamka vile inafaa.
Aliingia hata area Holland angebaki. But hiyo pena, it was a very soft penalty yenye Man U walipewa. Very soft penalty. Ingekuwa ni Arsenal hatungepewa hiyo pena.
Juu hata ikuwa like penalty hiyo, like ndio msa aligusia hiyo ball na vidole.
Ah, hii aliguzwa tu kuna vidole then eh?
Ni vile alafu pia anajua kuruka.
Alafu uliona vile aliruka kamera hata hapo VAR is not doing justice to the league.
Ai, alafu anajua kuruka.
That was a very soft penalty.
Hapo Man U ilifaa kulose. Hata mimi na agree na hiyo penalty.
Umeona, that's why Mourinho anazua huko Turkey. Umeona huko Turkey Mourinho anasema ati is the system is against them but he's going to fight. Amesema nobody watches the Turkish league.
The Turkey League. Atakuwa na post kwa Instagram. Na alipost, nilipata views more.
Eh, alipost, aliekelea akasema this referee is a joke, man.
Nilipata
Hmm? But I like such bold coaches. Like you can go to the media and speak your nini. We ujitetee kaa mbaya mbaya. Hmm?
The league, Bournemouth ina ruin for the big teams. Man City walipigwa.
Bournemouth. Bournemouth imepiga City na imepiga Arsenal.
But Man City na feel ni injuries.
But kudos to Bournemouth. Kudos. Kwani Arsenal doesn't have injuries?
Mko na injuries pia.
Alafu
But so just nikilinganisha pia na level ya Pep, like players wake wenye na rely on wengi ni wase wako nje. Siku hizi hadi naona anachezesha msee kama Savinho mara mingi sana kwa hiyo wing.
sasa wewe unasema nini? Kwani Odegaard sio first team member na ako nje na injury?
Asimi nakwambia as per standards za Pep, mimi silinganishi standards za Arteta.
Jesus
Arteta si unajua mimi si mrank kama manager mnoma. Mimi nakwambia standards za Pep. Pep ndio competitor wa Chelsea saizi, by the way. So unajua Maresca alikuwa under him for some time.
And Liverpool, the way Liverpool is performing, did you expect?
Liverpool inaweza chukua league actually.
Did you expect?
No. Kwanza considering that wako na new coach. Hii ni
Did you expect them to turn up like the way they have turned up?
mimi sikuwa na expect actually. Nakumbuka hata last kuna episode kwa tunasema huyo coaches anaweza flop considering ni new manager na ni safety mpya pia.
Because hata kwa Champions League.
Look at it this way. Liverpool iko na coach mpya. Na unajua Liverpool did only one signing. Chiesa.
Nakumbuka hata bado hajacheza juu ya sijui injury.
Na squad bado imesimama. Walipiga hadi Leipzig Champions League, nimeangalia rekodi yao, bado hawaja lose game yote. Na timu wamepiga ni Leipzig sijui na Milan, na wamewapigia kwao Milan. Leipzig I think ndio ilikuwa kwao home. But Liverpool is going to flop. Haiwezi shinda ligi. They cannot win it.
Both UEFA na ligi.
Zote hawezi shinda kitu. Hawezi shinda kitu Liverpool.
So bado unataka kusema Man City inaweza shinda hii ligi this year tena?
Man City.
This season.
Well. Yeah, most probably.
Unaweza kuwa surprised mkute Nottingham ikichukua tu hivi chini.
Nottingham. Ai, kwani why?
Sasa mbona Leicester ilikuja kama imechukua ligi tu kama ma underdogs.
Why?
Ma underdogs, unajua huwezi jua.
What will have happened to these other big teams?
Si losing. What do you mean nini yako imehappen? So kwa ume lose game.
Injuries ama ai.
Football is football. You never know.
Nottingham, the Nottingham players.
Unajua Nottingham iko na UEFA. Acha kudharau Nottingham iko na UEFA hadi nyama.
Msee, umesema tuache kuongelea history. Sasa umerudi tena history.
Sawa, leave it history, but consider vile wamekuwa wakicheza.
Eh?
Unataka kuniambia tu randomly wamejipata hapo tu ati top 4.
Ah, wameangukia games rahisi rahisi though they thrashed Liverpool, eh? You know, they were able to beat Liverpool.
But unajua unaweza kuta hizi team, hizi small teams, like style of play yao unakuta like wakiweka tu goal hivi after attacking maybe wana hold sasa ile like defense.
But kuna msee alikuwa anasema the quality of the Premier League ni kama is a little bit imeanza kudip, imeanza kuisha 'cause
Imeanza kuisha. Si huwezi linganisha ile ligi ya 2010 ama
watu wanasema hata saa La Liga ndio inabamba. Barcelona iko na riot huko
Barcelona hadi their last match against Espanyol, 4 goals.
bana, eh? Wamepiga, wakapiga Real 4-0, wakapiga Bayern 4-1. Like hey, they are running riot bana.
Lamine.
Lamine Yamal anasikia huto tu vijana tungine tunalipwa £10,000. Kaa Lamine ako 30 something thousand pounds. Then news at Real Madrid, Ancelotti, or is it, I don't know whether it's confirmed or rumors. Ancelotti said the problem is Mbappe.
Hey.
Alafu maplayers ati wanazua Mbappe atrack back kudefend.
Oh, akisha lose ball.
Yeye akisha lose, akisha toka halfway, harudi kwa hiyo half ya kudefend. Yeah, anabaki tu kwa hiyo half.
Naona anachukua off mingi hivyo.
Yeah. So they say he may be the problem at Real Madrid.
Mbappe.
So he will go back to PSG.
Eventually ataenda tu PSG akasalvage career huko. Neymar alirudi kwa ball tena amepata injury.
Amepata injury.
Hata jamaa amegusa hata more than 5 games.
Wapi aliguza hii, alirudi, aliingia dakika ya 57, dakika ya 86, injury out.
They should put that guy down like an old horse.
And there are rumors Al Hilal wants to take Salah. So imagine a front three of, if Neymar comes back, Neymar, Salah and Arnautovic.
Bado Neymar unaona atarudi back na hiyo injury tena. So sikia kwanza ni hamstring.
Atarudi alafu nilicheki alibuy hao huko Miami.
Ni hamstring ama ni ACL? ACL I think.
So there are also rumors anaweza enda Inter Miami.
Neymar.
Yeah, Inter Miami.
Huyo kijana ana hustle.
So we can see the MSN back, Messi, Suarez and Neymar at Inter Miami.
Na Neymar.
Kwanza especially Inter Miami, see they were allowed to play ile Club World Cup. Hii chini chini ya maji huko tu corruption corruption.
Asi unajua tu huyo FIFA president huyo.
FIFA ni another nani? Ni another nabii. Yeah? Ni another nabii.
Award yote tu anataka, yani yeye anafikirianga tu Messi.
So Amorim, how much time do you expect he's going to get at Man U to bring in results?
Probably ata feature kwa hii game next year Man U.
Ah, hii next ataficha. Hii yenye Man U wanacheza na Leicester ataficha. Anasikia anakuja after the international break.
After national break.
Yeah, after the international.
Tutamjudge na hiyo juu probably wataenda training session na huo msee.
Na hii season akimaliza number 12 uko 13, what happens? Do we believe he's good or will we blame the players? Because we will say, tutasema hii squad si yake.
Manchester, me I can't blame the managers or the players.
Who are you going to blame?
Okay, I can blame a few players, but majority naonanga problem ina lie on corruption inakuanga pale. Sasa kulikuwa na scandal juzi, sijui huyu Ferguson alitolewa kwa board ya kudecide sijui whatever happens in the club.
Yeah.
So unaona mtu kama unakutanga anasema players kama Marcus wakae huko, sijui nini, wa players wagani waletwe. So hapo juu management, asi management, hapo ownership ama nini.
So Ruben amejiingiza. Na unajua Sporting wako unbeaten so far kwa hiyo ligi yao.
Watakuja tu.
10 matches, 10 wins with the most number of goals scored, na ndio wanaongoza hiyo ligi. Alafu a drop.
So na agree vile unasema, like the manager of the same players. There's no much change in happen in Man United.
If he turns things around, then we will believe he's a superstar. Like what Unai did to Aston Villa.
Aston Villa.
Aliwapata 18th, alafu the same season akawamaliza ndio sijui akaingia Europa League places, alafu akaingia top 4.
Europa. Wakaingia tena UEFA.
So Arsenal fumble by bringing in by kicking out Unai Emery. Good evening, because he was at Arsenal, then he was fired. He went back to Spain, then Aston Villa brought him back. Did Arsenal make a mistake?
Asiwezi sema Arsenal made a mistake juu pia swachia the same season pia you finished second.
Yeah, we have finished second.
So hata kama angekuwa maybe wangemalizisha number 4, it make difference.
Is it? Two seasons.
So hakuna kitu mlifumble hapo. Pia saizi mko top of Villa this season.
Oh, so Emery akipewa timu big haezi perform. Yeye anataka tu mid table.
Ah, sidhani. Timu ndogo za kwa nini kuwapandisha.
Mid table tu kuwashikilia tu hapo katikati.
Hiyo mid table timu ukipeleka juu.
But see, he was at PSG.
Those are good results.
He was at PSG and he did well. Though PSG is a farmers.
But PSG pia wajua ile league, pharmacy. So hata nashangaa unasema nini? Si competitive as such.
It's a farmers league, eh?
Si competitive as such.
Hmm? So, Champions League fixtures this week.
Big games.
Big games.
Arsenal Inter ama niliona kitu kama hiyo.
Arsenal versus Inter Milan.
Inter Milan, yeah.
In fact, we are playing away, if I'm not wrong. Oh.
Na last game last game yenyu mliwin ya UEFA.
Yeah, Inter versus Arsenal. Yeah, last game yetu ya UEFA
Inter unaona kama mtawezana?
tuko away. Odegaard is back. Odegaard will get some minutes from the 60th minute or 70th. He's going to cook something. Nwaneri ameanza kushow signs. Unacheki. Maplayer wetu wameanza kurudi. Wenye walikuwa injury wameanza kurudi.
Hiyo atmosphere San Siro itawachanganya.
Alafu sasa unajua this is a warm-up game as we wait for the London derby where we are going to chinja ua. Chinja ua.
We are going to paint London blue.
Arsenal is going to beat Chelsea at their home.
We'll be back. Kusema tu.
Arsenal will beat Chelsea 1 or 2-0. If it's going to concede, it's only one goal. But I predict a 1 or 2-0 to Arsenal.
Maneno haya si mageni mjini. Tutarudi tu.
Cole Palmer ata ghost hiyo game. Na especially kuna rumors anaweza kuwa na injury akose.
Rumors, kuna injury but
Madueke after hat-trick yake, there is nothing to show after that. Enzo is not performing.
kwanza kuna speculation. Enzo nami ana agree. Enzo anafaa kutoka Chelsea. Jora under Maresca mwana mara mingi anachezesha Lavia na Moise.
Up, pull up, pull up.
Kuna speculation. Wait, najua kitu nataka kusema. Anaweza enda Barcelona ama Inter probably.
Game ya Barcelona is a fit Enzo mbaya. Pull up. There's a time.
World's most expensive midfielder.
Yeah, there's a time you said Declan Rice versus Enzo. Enzo is better than Declan Rice. Right now, you just said Enzo should leave Chelsea. So why are you contradicting your statements? Umekuwa nani? Umekuwa nabii.
Z.
Umekuwa nabii bana.
Z, skia.
That child is dead, right? He's alive, eh?
So skia. He's alive, right?
He's alive, right?
Enzo last season like performance yake na stats zake nilikuwa feel ziko better mimi kuliko Declan. This season Maresca nakwambia mara mingi ana start na Lavia na Moise. Anasona perform. So mashabiki ameona
Why? Because Enzo is not as good as everyone thought he was.
season engine ni baridi bado, hajai warm.
After playing 2 seasons or 1.5 seasons.
1.5. So like last season na feel stats zilikuwa fiti. This season hata kufunga imekuwa ngumu. So ship out.
So what is your prediction? Eh? We even jump from the Champions League games. Let us first finish with this big game. What is your prediction? Chelsea versus Arsenal. Like, give us a prediction. You know, we'll come back to this prediction. What is your prediction?
Chelsea 2 goals to 1 Arsenal.
Why do you analyze that game that way? Why?
Nikiangalia kama saizi tunasema like considering Palmer maybe atapata injury ama maybe ako na injury ya relaxation.
Kwanza nataka mweke Mudryk huko. Mudryk kwanza niliona ni maembe ingine.
Unajua sasa uzuri tuko na backup.
Neto.
Neto. Neto pia anaweza switch sides like anaweza
Neto hata ndio naona kwa hiyo game yenu Neto was playing better.
Yaani msasa side zote, left ama right. So nani ako hapo kumwataka hapo kumkunini? Hakuna ni msee.
Neto was playing better. Haya, Caicedo is the danger. Danger. Arsenal needs to make sure Caicedo had distribute hiyo mpira vizuri.
Hapo kwa midfield.
Hapo kwa midfield. Caicedo afai distribute hiyo mpira vizuri. Juu defense yenu ni maembe. Man U ni venye ikuweza kuexploit. But Arsenal ikicheza na Chelsea venye ilicheza against Newcastle, one shot on target.
Not only
Hiyo game itaisha draw.
naona kwanza hiyo combination sijui Disasi na nani mwingine naona alicheza ufale hiyo siku.
Fofana.
Fofana alijaribu kidogo. But hapo nyuma naonanga mse kama Malo Gusto ako fiti, Badiashile, Cucurella pia ako fiti.
Malo Gusto, Cucurella.
Kwanza unajua Cucurella huwa anapanda na anashuka. So huo ndo
Sasa hapo ndio tunangojea, wacha apande. Kwanza unajua Cucurella si anakuanga left back. Ni yeye ana man mark pale the Bukayo Saka, the star boy.
Bukayo. Unajua anakuwa kwa pocket ya Cucurella.
We panda, we shuka, star boy, bao.
Hakuna.
Bukayo Saka is going to score in that game.
Bukayo ako ndani ya pocket ya Cucurella.
Bukayo will score.
Na utaona.
Bukayo to score. Chelsea versus Arsenal. Bukayo Saka to score. Arsenal to win.
So pale katikati Colwill, Fofana waanze game. Disasi wasiingizwe kwa game yoyote tafadhali, ama Badiashile.
Kipa wenu Sanchez anapeana pena za ufala.
Out. We need Jorgensen bana back to first 11. Ama we find a good keeper. Unaona tulikuwa na Kepa, sasa sijui alienda sijui Fulham ama.
Kepa what? Kepa ho Southampton ama ni wapi?
Sijui ni Fulham ama ni Southampton. Wako tu team fulani huko chini hata sitaki kujua.
Ama ni Bournemouth. Yaani mliachilia Kepa mkachukua
Ana deserve. But ana deserve. Juju alitutoka tu ile kimalamala ile.
Kwenda Real. Yeah, so back to the Champions League. Real is playing, is it AC Milan? Yes. Real is playing AC Milan. Real Madrid wamekuwa na fortune zao zimeanza kubalance vibaya. Na hiyo ndio shida, na tulisema last season. Hiyo ndio shida timu ikijaa mastaa wengi.
Eh. Juu sasa kuna Bellingham, kuna Rodrigo, kuna Mbappe.
Timu ikijaa mastaa wengi tena kuna Bellingham, kuna Rodrigo, kuna Mbappe, ndio midfield, kuna Tchouameni, kuna defense ndio huyo,
Alitoka kasa ka,
Kuna Valverde,
oh, jamani tangu Camavinga.
like Camavinga, Vinicius, like I think connection yao. So but I think hii game wata get back, watafurahisha mafans. So Real to win against Milan.
Liverpool Leverkusen.
Alonso returns.
Kuface former team. Si alikuwanga legend, anakuanga legend wa Liverpool.
Boom. Liverpool is unbeaten in the Champions League this season. So I do not wish them well. Nataka Liverpool wapigwe. But most likely naona itaisha draw.
Liverpool Leverkusen. Juu Leverkusen nimekumbuka wanakuja away.
Yeah, Leverkusen naona itaisha draw. Alonso atafanya magic magic yake pale. Yes, they're the big game.
Before kwanza to move on, ligi ya Kenya, naona saizi kuna ni hooliganism na vandalism.
Ah, ligi ya Kenya. Hooliganism. But I think ligi yetu we are usually not serious because ingekuwa ni another serious league right now kungeanza kuanguka mafine, wengine wanabaniwa maplayer, unasikianga ile lifetime ban from the stadium, lifetime ban from the stadium, then team yenyewe inafainiwa, hizo vitu zote. But I think FIFA itaingilia kati. Unajua FIFA inakuwa ni kama
But unaona kama kunakuwa ni issue like Gor Mahia fans huwa wanakataa ku accept results. Juu
yes, cause why are you going to fight the coach, yeah?
the coach eh. Sasa coach
Mbona mnaleta vurugu? Si mmedraw na Murang'a Seals, your favorite team.
but nashuku wanataka kutoa coach kwa hiyo team.
Coach si ni mpya?
Ai, usikii hadi sijui ni chairman ya Gor Mahia.
Si ni amecheza sijui hata hajamaliza game tano.
Bana, Brazil alikuwa anasema yeye kama apewe security going forward, yeye anajitoa.
Eh.
Huyu chairman akasema ati ya kama anataka kuishia that will be an issue.
And you know Gor, I was looking at their stats. Kuna season walienda unbeaten.
FC pia kuna the same problem, walipiga coach.
FC the same problem. So I think I think hooliganism is one of the things yenye mafans pia huogopa kwenda kwa uwanja.
Oh, juu unaona sasa nikienda kwa game, naenda up kuumia.
Bas, hooliganism. Alafu unajua bado tuko na derby, mashemeji derby hii mwezi, I think 24th or something of November. So I think if it was a serious league, hiyo game wote mafans wangeambiwa inachezwa bila mafans
Behind closed doors.
behind closed doors. But I think na hiyo hooliganism ilikuwa imeisha. I don't know why it's creeping back. Kama imerudi na huu msee wetu.
Pengine ni must go ndo ameleta hiyo uziona. Kila saa tunafikia tu vurugu.
Kila saa tunafikiria tu vurugu. So I think ligi ya Kenya bana, hooliganism should end.
Bana, kama vitu tunafaa kubuild a solid league.
'Cause wasee wa complain, wazushe, but wasifike point ya hooliganism, 'cause I understand that first half walikuwa 2-0 up Gor, then second half Murang'a Seals ika equalize.
Msifike point ya tunapiga hadi managers. Waka draw, waka come back manze.
Ai, mafans walisikia roho imechemka.
Na sasa bado wako wamenyoroshwa sijui na the previous game.
The previous game Nairobi City Stars ilikuwa imewapiga. So I think huyo Leiva akiendelea hivyo sioni Gor ikishinda ligi hii tena.
Sasa tena. Ah, hiyo watalamba, watacheki ECB. Mambo.
KCB ndio inaongoza ligi. Though niliona walipigwa their last game. They were beaten. All right. So that was Kenya for you.
Max Verstappen
Ah, Verstappen, man.
tulikuwa tumesema like akilose, kumbe alose, aliwin.
Aliwin bana.
Alikuwa na fastest laps kama sijui 4.
But I think hiyo race kama ulicheki, he was lucky. 'Cause unajua Norris na Russell walipit. In fact walipit the same time. So unajua Verstappen alikuwa maybe number 6 hapo. So after amepit, Verstappen akapita, akachukua hizo position.
Akachukua hizo positions.
Then kukakuwa na red flag.
Hapo ndo ilimuokoa.
So unajua already kukiwa na red flag, I think alikuwa second. Na Norris
Ile Albon, ilikuwa Albon ama nani? Kuna time Albon alicrash.
ni Albon alicrash, sikumbuki nani. But time red flag ilikuwa, Norris alikuwa huku sijui 6 7, Verstappen alikuwa around number 2. Na sasa kuna red flag. So mrudi, so Verstappen alipata free, inaitwa free pit.
Hiyo restart, hiyo tu.
Free pit. Juu sasa unaona si alishinda 19 seconds. Kama race ingekuwa fair, kama kungekuwa na red flag, angepit.
Kulikuwa red flag.
Na hiyo kupit hizo 19 seconds hangepata.
Hizo nini, hizo position zikichukuliwa pia.
Hizo position, hizo 19 seconds ndio tu akina Norris wangemshinda nazo.
Wangemshinda na
So alibahatika hiyo free pit, but I think kwa hiyo race na vile kulikuwa na rain na vitu zilikuwa zina happen, Red Bull hapo strategy yao ilikuwa wajanja.
Iliwork.
I think walijua, ile unasemanga nabahatisha tu kutakuwa na red flag ama yellow flag, noma nitapit vizuri, na ikaingiana.
Juu kulikuwa na complaints za madereva kwa sema ati visibility ilikuwa low.
So I think walijua lazima kuna mtu ata crash na kutakuwa na red flag, na saa hiyo ndio tutapit sare. Juu sasa Norris walipit mapema, sasa hiyo ndio iliwa waste.
Strategy yao ndio iliwauza.
Strategy yao ndio iliwauza. 'Cause if kama wale wote time ya red flag, juu time ya red flag kama kabla Norris apit alikuwa I think ameenda number 1 ama number 2. So kama hange pit kukuwe na red flag, unajua angeanza tu hiyo namba na hiyo visibility overtaking nini nini, Verstappen maybe angemaliza third. So I think hii title ishaenda. Ataenda nayo tena. His third championship or his fourth? His third.
Fourth, si already any three time.
Fourth.
Itakuwa fourth. Ndio nilikuwa nakwambia, nilikuwa nataka Hamilton afike 8, no at least Max apate ugumu wa kufika hiyo 8. Juu unaona sasa vile anaendelea atafika. Ni young, he is young. Bana, huyu msee anaweza enda career hata ifike huko 5.
Let's see how Hamilton is going to perform at Ferrari. Though hii race alikuwa bure kabisa.
Huyu msee kwanza ni kama ako finished sasa.
Ni kama ameisha ama anaona sasa hata nikifight ya hii Mercedes for what?
For what?
I'm just going to waste my energy.
Lakini si for pia personal accomplishment.
Personal sasa si anajua, unajua inafikanga mahali unajua siwezi shinda hii title. Unajua angekuwa in the race for the title angekuwa anajitolea. Yeah. So moving on swiftly.
Big games hizo zinakaa.
Big games.
Alafu pia nilicheki kulikuwa na nisahau kukuambia. Ulicheki Atletico
Ya B yanaitwa nani?
Anaitangwa Simeone.
Huko chwao. Simeone, Diego Simeone.
Alifunga bao fiti.
Ati anachezea Atletico bado hii kijana yake.
Na ni talented mbaya sana.
Eh.
Ndio ile vile tulikuwa tunasema like kama your dad as a player kwa msee mnoma, I think utakuwa mnoma. Juu ukiangalia sasa huyu msee, naangalia za buda yake, huyu msee kijana anaweza kuwa star.
Huyo Diego.
I guess buda yake tu nyota ilikuwa 19, I guess unamitana 19.
Kijana ako na miaka ngapi? So kijana inaweza gusagusa pale Atletico.
Anaweza cheza ball.
Ah, let's see how that goes, man. Weekend games.
Umesema Chelsea Arsenal, big win for Chelsea incoming.
Speaking like an Arsenal fan over here, Arsenal is winning that game. 1 or 2 nil, Bukayo Saka to score.
Liverpool Villa.
Liverpool Villa. Naomba tu Villa ipige Liverpool bana. Liverpool, get out of the top of the league bana.
Another good game ni Brighton City.
Brighton na City wako away.
Unajua Brighton pia inacheza fiti. City pia tu ya kupuuza.
Ai, Brighton, si niwapigie tu gitaa mfanye hiyo kitu, man. Pige tu City tena cause Haaland amekuwa akipiga mablanks, mablanks, mablanks. Ni nini mbaya? What's happening to Haaland bana?
Pia amekaziwa pia sana.
Hmm? Na wenye alipiga hat-trick mbili back to back na double, tukaona hii Haaland hii season anamaliza na 40 goals.
Tena golden boot.
Mambo imechemka.
But unajua ni football. Unajua huwezi sema ati amelemewa na ni tu hujaingia kwa hiyo arena. Unajua the only man that knows kenye ina happen ni ako kwa hiyo arena.
Ah, hiyo usituletee bana.
Si tu kwa sidelines.
Usituletee simu nilipe hiyo pesa Haaland analipo muone kama sitakuwa top striker. What are you saying? What are you telling me? I was a football player bana.
Rudiger atakupiga slide moja.
I used to score very many goals.
Uende ukilimp huko Kenya.
Ni mshahara nilikosa kulipwa mzuri nikaacha kucheza mpira. Hmm?
Utapigwa tackle moja utaenda huko na machela.
Haya, haya, haya. Man U versus Leicester.
Alafu Man U Leicester.
Man U Leicester.
Vardy si afanye vitu mbaya.
Tuambie, tuambie Man U Leicester.
Obvious Man U inaweza nyorosha Leicester hapo juu.
Ah, Ruud van Nistelrooy maze, unajua anaweza taka ku go home with a big win. Especially wanaenda international break, anaweza taka kwenda with a big win.
Kuna 2 wins na 1 draw like haja lose.
One two wins. Then Amorim akuje.
Inaweza muundia CV. Hiyo unaweza kuta kina timu huko.
But si alikuwa coach wa PSV. PSV huko PSV.
Unasema kwa ligi, unaweza kuta anaweza chukuliwa na zima maybe tuseme Everton.
Anaweza chukuliwa na kina ajipate huko Everton. Kwanza jana there is drama that happened, eh? Fulham versus Brentford.
Na ilikuwa hiyo si kama derby kwao. Brentford inakuanga ya London.
I think so. Eh.
Brentford nadhani ni ya London.
So Fulham versus Brentford. Dakika ya 90 iko 0-1. 90 plus 1. Dude.
Brentford wako 1-0.
Brentford walikuwa wanaongoza hiyo game. Hukuona wase wa FPL walikuwa wanasema watu wako na keeper Flekken. I think hata Flekken ndio goalkeeper wangu.
Ni goalkeeper wa Fulham.
O keeper
Wa Brentford.
wa Brentford, eh? Dakika ya 90 plus alikuwa na 14 points. Yeah, ni 14 points.
Juu ni clean sheet.
Najua I think saves, saves, saves. Kidogo kidogo after dakika ya 90 plus 1 amefungwa moja 8 points.
Shit.
After dakika amefungua ya pili 4 points. So mazee pale ushahesabu points zimeingiana alafu mambo imechemka.
Yeah, 14. Zinapungua.
But Fulham kumekuwa na comebacks kaa hizo.
Comeback noma.
Uliona game ya Tottenham versus Aston Villa
Aston Villa, yes, Tottenham ilipigana bao like 4-1.
4-1 na ni ilikuwa comeback. First half Aston Villa ilikuwa imewakalia, second half 4-1. So I think that's football game ni 90, but football is a nowadays, especially the way we are seeing a lot of additional minutes, especially Chelsea versus Arsenal, we are going to, if the game is a draw by the 90th minute, tunawapiga msumari at the 90 plus minute.
Unasikianga football ni 90. Like usiwahi tu puuza. Ni 90. Hapo ni counter.
Chelsea machozi machozi.
Acha nikwambie hapo ni counter either
Neto.
Palmer nani Jackson, unajua Jackson ni msee pace.
Ah, Jackson haezani na anaitwa nani? Saliba. Jackson wa haezani na
Hivyo ndo mlisema. Sasa unajua nakumbuka ligi ikianza mlikuwa mnasema combination ya Saliba na Gabriel ati ni the best sijui defense sijui in the league.
Gabriel.
Ati sijui hata mwezi concede more than 15 goals. Sasa tuko game week 10 amesha concede 11.
Ah, si unajua.
Record ya Chelsea ya kuconcede 15 goals in a season na hiyo kwa mtu anavunja. The same thing wanasemango invincible yenu. 15. There's been sports banter.
Aya, yeah. It's been Sports Banter. We finished by telling you Make sure you subscribe, you share, you tell your women to watch the show, your fathers, your grandfathers.
Especially wanapenda kuvaa jazi bila kujua football.
Bana, bila kujua football, wakuje hapa wajue football, wasikize mawaidha ya wa pundits.
Na vile football it's about.
Yeah, pundits. Yeah.
See you on the next one.
Share, subscribe and do that thing. See you next time.
Imekuwa Jemo ndani ya scene.
Evanso.